Ujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein na bado tunatazama siasa za ulimwengu, lakini wakati huu tunalitazama kundi la G7. Marekani imepinga kuiita Urusi kama mchokozi katika taarifa ya G7 katika kuadhimisha mwaka wa tatu wa uvamizi kamili wa Ukraine, ripoti zinasema. Marekani wakati huu ni kama vile ipo karibu sana na nchi ya Urusi kuliko ilivyokuwa karibu na mataifa ya G7 ambayo miongoni mwao ni mataifa ya NATO, marafiki wa Marekani wa siku nyingi. Wakati huu rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuwa mshirika wa karibu wa Urusi licha ya kwamba bado hawajakutana ana kwa ana na kufanya mazungumzo na kukamilisha azma ya kusitisha mapigano yanayoendelea huko nchini Ukraine. Rais wa Marekani wakati huu anaonekana kulitenga kabisa kundi la NATO, lakini ni kutokana na kile alichosema kwamba NATO hawakuwa na uwezo wala Umoja wa Ulaya hawakuwa na uwezo katika kutatua vita vilivyodumu kwa miaka mitatu. Mnamo Februari 22 siku ya Jumamosi itakuwa ni miaka mitatu kamili tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini ni miaka ambayo kwa mujibu wa Bwana Trump ni miaka iliyotengenezwa na NATO kuwa miaka migumu kwa watu wa Ulaya, na wakati huu hana nafasi tena ya kuwakaribisha katika mazungumzo ya kuleta amani, kwani wao ndio waliovuruga amani. Amesema kwamba ndani ya miaka mitatu mataifa ya NATO yalishindwa kabisa kujadili namna ya kutatua mzozo, wakiamini kupigana na Urusi ndiyo kutaweza kusababisha kumalizika kwa mzozo, wakiamini kwamba Urusi wataimudu. Kumbe wangeshindwa kabisa kupambana nao, anasema Bwana Trump. Lakini hayo yote ya Bwana Trump kusema kwamba Urusi isiitwe kama mchokozi yanajiri ikiwa ni ishara nyingine ya mtafaruku kati ya utawala wa Trump na mataifa ya Magharibi ambayo yanaunga mkono Ukraine. Kupitia gazeti la Financial Times limenukuu maafisa wa nje ambao hawakutajwa majina wakisema kuwa wawakilishi wa Marekani wamepinga msemo uchokozi wa Urusi na maneno sawa na hayo ambayo yamekuwa yakitumika mara kwa mara na washirika wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kundi la mataifa saba yenye uchumi wa juu au G7. Wamarekani wamezuia lugha hiyo, lakini bado tunaifanyia kazi na tunatumai makubaliano, Financial Times ilimnukuu afisa mmoja akieleza kutoka katika kundi hilo la G7 ambao pia ni baadhi yao ni wanachama wa NATO. CNN External pia imeripoti kuwa Marekani inapinga lugha iliyolaumu Urusi katika vita hivyo na inamnukuu afisa mmoja akisema kuwa kuna wasiwasi mwingi katika kuhoji nani anahusika na vita. Kwa mujibu wa Rais Donald Trump wa Marekani, anaamini kwamba nchi za kimagharibi pamoja na utawala uliopita wa Joe Biden ndio waliohusika na kutokea kwa vita hivi. Urusi isingeweza kuishambulia Ukraine ikiwa makubaliano ya Minski ya mwaka 2015 yangefanikiwa, lakini nchi za magharibi zikiongozwa na utawala uliopita wa Joe Biden zimesababisha matokeo haya ya vita hivi. Urusi ilijiunga na G7 katika miaka 1990, lakini iliondolewa baada ya Moscow kutoa rasi ya Crimea ya Ukraine na sehemu ya eneo la Donbas Mashariki mwaka 2014 wakati wa utawala wa Vladimir Putin. Mapema mwezi Februari, Donald Trump alisema inapaswa kukubaliwa tena, ningependa kuwarejesha, nadhani lilikuwa kosa kuwatupa nje. Mpango wa Donald Trump kwa sasa ni kuirudisha Urusi katika kile kilichoitwa G8. Matamshi hayo yaliwashitua baadhi ya wanachama wengine wa G7, huku waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot akisema kurejea kwa Urusi kwenye kundi hilo hakufikiriki na ni nje ya utaratibu. Hatuwezi kukubaliana na matakwa ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuirejesha tena Urusi katika G7. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa sasa. Ni mtafaruku unaozidi kuendelea na kuonekana kati ya mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani, na kubwa zaidi ni kutokana na namna ambavyo Marekani imewatupa watu wa Magharibi, hasa nchi za NATO, na kuikumbatia zaidi Urusi ambayo wao wanadai ndiye adui wao mkubwa kuliko yeyote. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.